Simulizi yetu inaanzia Ikulu ya Dar es Salaam, Tanzania, ambapo wageni wachache walioalikwa Ikulu kushuhudia kuapishwa kwa Matayo Mulumbi kama mkuu wa shirika la ujasusi la Tanzania waliwasili hapa na kisha kuchukua nafasi zao. Miongoni mwa wageni waliofika kushuhudia kiapo hicho walikuwa ni marafiki wa karibu wa Matayo ambao ni Papi Gosugosu pamoja na Ruby Rafaeli. Hafla hiyo ya uapisho haikuwa ikirushwa mubashara kama ilivyokuwa imezoeleka pindi viongozi wanapokula kiapo Ikulu. Hata uteuzi wa Matayo pia ulikuwa ni wa kimya kimya tu, haukutangazwa kwa mtu yoyote ule, bali walifahamishwa tu watu wachache wa muhimu kama vile viongozi wakuu wa serikali pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hatimaye sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliingia katika ukumbi mdogo ambao hafla hiyo ya uapisho ilikuwa inafanyika. Watu wote walisimama na wimbo wa taifa ukaimbwa. Bila kupoteza muda kiapo kilianza. Matayo aliitwa. Alikula kiapo mbele ya rais na kisha aliweka sahihi kiapo chake. Alipewa mkono wa pongezi na Mheshimiwa Rais. Hakukuwa na hotuba yoyote iliyotolewa siku hiyo, kwa hivyo mara baada ya kiapo likafuata zoezi la upigaji picha. Na mara baada ya kukamilika, wageni wakatawanyika kwenda kuendelea tu na majukumu yao ya kila siku. Matayo Mulumbi alibaki Ikulu, alikuwa na mazungumzo ya faragha na Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa, hongera sana mkurugenzi na karibu sana Ikulu. Alianza kuzungumza pale Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa imani yako kwangu, hasa kwa kuniteua katika nafasi muhimu kama hii ya usalama wa nchi yetu. Matayo alikuwa anajibu vile. Wote wawili walitabasamu. Nakushukuru sana kwanza kwa kuipokea nafasi hii Bwana Matayo, kwa sababu ungeweza hata kukataa uteuzi huu na hakuna adhabu yoyote ile ambayo labda pengine ungepata kama ungekataa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pius aliongeza vile na kisha kicheko kiliibuka kati yao. Kwa sasa Bwana Matayo, kukubali kwako kuitumikia nafasi nyeti kama hii katika nchi yetu ni heshima kubwa sana kwangu mimi kwa niliyekuteua, lakini pia ni heshima kubwa sana kwa Watanzania ambao mimi niko hapa kwa niaba yao. Matayo, tambua kabisa kwamba umebeba majukumu mazito sana, hasa kwa wakati kama huu ambao nchi yetu iko katika vita kubwa sana ya kiuchumi. Rais alikuwa anazungumza vile kisha alinyamaza kidogo. Kama nchi tunapiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Tunapambana kuelekea katika kujitegemea wenyewe kwa kutumia rasilimali zetu ambazo tuko nazo. Lakini hii haiwezi kuwa safari nyepesi hata kidogo. Kupiga kwetu hatua ni jambo ambalo linawaumiza sana mabeberu pamoja na mipango yao miovu dhidi yetu. Lakini nimeshaamua nchi hii itasonga mbele na tutakuwa nchi ambayo inajitegemea kiuchumi. Hakuna taifa lolote ambalo litaweza kutuyumbisha. Na ili kusudi tuweze kushinda vita hii, basi tunahitaji sana kuimarisha shirika letu la ujasusi. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha alinyamaza, akainua glasi ya maji na kisha kupiga funda kadhaa na kisha aliendelea. Ni kwa nini nasema kwamba tunahitaji shirika imara la ujasusi? Aliuliza vile swali Mheshimiwa Rais na kumtazama Matayo kwa sekunde chache na kisha aliendelea. Ni kama nilivyokuambia tu kwamba mabeberu hawafurahishwi kabisa na mbio zetu kuelekea kujitegemea. Vile ambavyo tunazidi kupiga hatua zaidi za kimaendeleo ndio tunatengeneza pia maadui wengi zaidi. Tuko na maadui wa nje, lakini pia tuko na maadui wa hapa ndani. Kwa hapa ndani tuko na maadui ambao ni Watanzania wasiopenda kuona nchi yetu inapiga hatua kimaendeleo. Wanazo sababu zao pia za kutaka hivyo. Wengine sababu za kisiasa, lakini pia wengine sababu za kimaslahi na kadhalika. Hawa wamegeuka mawakala wa mabeberu. Siri za mipango yetu ya maendeleo zimekuwa zikiibwa na kupelekwa katika mataifa ya nje. Lengo lilikuwa ni kutudhoofisha sisi. Hawa ni Watanzania wachache ambao ni wasaliti kwa nchi yao, ambao wako tayari hata kuona nchi hii inaingia katika vita ili kusudi wawafurahishe tu mabeberu. Kwa hivyo mimi nahitaji ushughulike nao na tuwajue wasaliti wa taifa hili ni akina nani. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais Pius kwa sauti ya ukali kweli kweli. Lakini pia kutoka nje ya nchi kuna mipango mingi sana ya kutudhoofisha inayofanywa na mataifa makubwa. Wameanza kuyatumia tena baadhi ya mataifa majirani zetu kutuhujumu sisi.
Kwa mfano, Tanzania hivi sasa tuna umeme wa uhakika kwa 100%. Kwa sasa hii imepelekea tuwe na viwanda vingi sana vinavyozalisha bidhaa nyingi sana zenye ubora mkubwa na kwa gharama nafuu pia. Kwa hakika hili halijawapendeza kabisa mataifa makubwa. Kwa hivyo basi yametolewa maelekezo kwa baadhi ya mataifa ambayo yanatuzunguka sisi kwamba waweke kodi kubwa sana katika bidhaa zote ambazo zinatoka Tanzania. Lengo lao ni moja tu, ni kuhakikisha bidhaa zetu haziingii kabisa katika masoko ya nchi zao. Nchi hizo zinazofanya hayo zinapewa misaada mikubwa sana kutokea kwa mabeberu. Kwa hivyo sasa, Mathayo, nafikiri unaona jinsi gani ambavyo hii imekuwa ni vita kubwa. Lazima tupambane kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa gharama zozote zile. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, akanyamaza tena kidogo na kusukumia na funda moja la maji ambayo yalikuwa mezani na kisha aliendelea. Mathayo, kwa maelezo haya machache naamini kabisa kwamba umeelewa ni kwa nini ninataka kuimarisha shirika letu la ujasusi. Nataka majasusi wetu wapenye na kuzidaka mbinu chafu za mabeberu dhidi yetu. Nataka wadake mbinu na mipango yote ya wapinzani wetu kibiashara. Nataka makuhani wote wa mabeberu walioko hapa nchini wafahamike na wawekwe katika uangalizi mkali na wa karibu bila wao kujua. Nataka wakipanga mipango yao usiku wa leo, basi kesho asubuhi sisi tuwe na taarifa zote za kile ambacho wamepanga kufanya. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa hayo yote ulionieleza ninayajua na ninakuahidi kwamba ninakwenda kuyashughulikia vizuri. Matokeo yake utayaona kinagaubaga kabisa. Sitakuangusha katika hilo Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile Mathayo. Asante sana Mathayo. Lakini pia tukiachana na hayo, kuna swala jingine ambalo nataka nikueleze ulishughulikia kwa uzito mkubwa pia. Lakini shughulikia kimya kimya bila watu kujua. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Alinyamaza kidogo na kisha aliendelea. Wiki moja iliyopita waziri wetu wa mambo ya nje Dr. Magnus Kalebi aliuawa akiwa nje ya nyumba yake akisubiriwa kufunguliwa geti. Alikuwa anatokea nchini Rwanda ambako nilimtuma kwa kazi maalum. Lakini kabla hajaniletea taarifa ya kile ambacho nilikuwa nimemtuma, ndio akauawa na mkoba wake wenye taarifa zote ukachukuliwa. Nina kila sababu ya kuamini kabisa kwamba mauaji ya waziri Magnus yana mkono wake kutokea nje ya nchi. Nitakueleza ni kwa nini naamini hivyo Mathayo. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, akanyamaza tena kidogo na uso wake ulikuwa unaonekana kuingiwa na huzuni kweli kweli. Ni dhahiri kabisa kwamba mauaji ya waziri huyu Dr. Magnus yalikuwa yamemuumiza sana Mheshimiwa Rais. Kuna mazungumzo ya siri yanaendelea hivi sasa kati yangu na marais wa Rwanda pamoja na Burundi. Tunazungumza namna ya kuziunganisha nchi hizi tatu kuwa nchi moja. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Mheshimiwa Rais, akanyamaza kidogo mara baada ya mshangao kuonekana usoni kwa Mathayo. Samahani Mheshimiwa Rais, ni kama sijakuelewa hivi. Mathayo anasema kwamba kuna mazungumzo ya siri yanaendelea hivi sasa kati yangu mimi Rais wa Tanzania pamoja na marais wa nchi za Rwanda pamoja na Burundi ili kusudi kujaribu kuziunganisha nchi hizi zote tatu iwe nchi moja tu. Rais akarudia tena kuzungumza vile kauli yake ile ile na kisha alimtazama Mathayo ambaye huyu ni wazi kabisa kwamba alionyesha kuhitaji maelezo zaidi. Sura yako Mathayo inaonyesha wazi kabisa kwamba inahitaji maelezo zaidi. Nitakueleza kwa sababu nataka upate picha pana zaidi ya hili jambo, ili kusudi hata unavyokwenda kulishughulikia basi ulishughulikia huku najua liko vipi. Alikuwa anazungumza vile rais na kisha aliendelea kuzungumza. Miaka miwili iliyopita kundi la waasi wanaojiita Jeshi la Ukombozi la Kongo lilivamia katika vijiji vya nchi ya Rwanda vilivyoko katika mpaka wa nchi hizo mbili. Waliua watu zaidi ya 300. Walipola pamoja na kuharibu mali pia. Serikali ya Rwanda ilituma haraka sana vikosi vyake kwenda katika hivyo vijiji ambavyo vilikuwa na waasi ili kusudi kukabiliana nao. Lakini vikosi hivyo vyote vikajikuta vilikuwa vinashambuliwa vibaya mno na waasi ambao walikuwa na silaha nzito. Vikosi zaidi viliongezwa, lakini bado mapigano yakawa ni makali zaidi. Waasi walipata ushindi na kuvirejesha nyuma vikosi vya serikali na kutoa maeneo mengi zaidi hapo. Hapo ndipo sasa ilipomlazimu rais wa Rwanda kuja kuomba msaada kwa jeshi la Tanzania ili kusudi kwenda kukabiliana na kundi hilo la waasi.
Ni kweli kabisa, mimi kama rais nilipokea ombi hilo la Rwanda kwa mikono miwili kabisa, na bila kuchelewa na mimi nikatuma vikosi vya jeshi la wananchi wa Tanzania kwenda Rwanda kuungana na jeshi la nchi hiyo katika kukabiliana na waasi hao katika mpaka wa Rwanda na Kongo. Na kusema kweli kabisa, Matayo, hayakuwa ni mapambano rahisi hata kidogo. Tulishangazwa mno na uwezo wa waasi hao wa jeshi la ukombozi wa Kongo. Ndipo sasa tulipowatuma majasusi nchini Kongo kuchunguza kuhusu kundi hilo la waasi, ni kwa nini limekuwa ni kundi lenye nguvu sana kuzidi vile ambavyo tulivyokuwa tunafikiria. Taarifa zilizopatikana zilituonyesha waasi hao walikuwa wakisaidiwa na serikali ya Kongo ambayo iliwapatia silaha nzito na vifaa vingine vya mapigano. Tuligundua kwamba rais wa Kongo wakati huo Jean Francis Kazadi pamoja na kiongozi wa waasi Samuel Kanyimbu ni marafiki wa karibu sana. Wote walikuwa jeshini kabla ya Francois Kazadi kumpindua rais aliyekuwa madarakani na kuchukua urais. Mara baada ya Kazadi kuwa rais kufuatia mapinduzi ya kijeshi, kulitokea mgawanyiko mkubwa sana katika jeshi la Kongo. Hapo ndipo sasa mmoja kati ya kundi ambalo lilikuwa limejitenga kutoka jeshi la serikali wakaanzisha kundi la waasi, ndio wakajiita Jeshi la Ukombozi wa Kongo. Taarifa hiyo ilionyesha wazi kabisa kwamba lile kundi la waasi wa Jeshi la Ukombozi lilianzishwa kwa mkakati maalum wa kuanzisha machafuko kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda. Taarifa hizo sasa zikapelekea niongeze vikosi zaidi vya jeshi nchini Rwanda. Niliwapatia maelekezo ya kuhakikisha kwamba wanakiondoa kikundi hicho cha waasi katika ardhi ya Rwanda, na wanajeshi wa Tanzania wakisaidiana na wale wa Rwanda walifanikiwa kuwarejesha waasi katika nchi ya Kongo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Meja Jenerali Jean Francois Kazadi alitangaza kwamba Tanzania na Rwanda wana mipango ya kuvamia nchi yake kwa sababu tu sisi tumewaondoa waasi waliokuwa mpakani. Alitoa vitisho vya kuishambulia Tanzania kama nitaendelea kuisaidia nchi ya Rwanda. Lakini vile vitisho mimi havikunistua kabisa. Licha ya kuondolewa katika ardhi ya Rwanda, waasi hao waliendelea tu kufanya mashambulizi wakitokea nchini Kongo. Walikuwa wanarusha maroketi kuelekea Rwanda. Mara baada ya kuona hivyo sasa, nikaamuru vikosi vya ushirika vya Tanzania pamoja na Rwanda kuingia nchini Kongo kuwasaka waasi hao, kama alivyoahidi tu rais wa Kongo Francois Kazadi kuishambulia Tanzania. Ni kweli kabisa alituma ndege za vita zikadondosha mabomu mkoani Kigoma, na moja kati ya mabomu lilianguka katika shule ya bweni ya wasichana. Zaidi ya wanafunzi 40 walifariki dunia kwa mlipuko wale wa bomu. Kusema kweli kabisa nilipata hasira sana. Nikapeleka jeshi zaidi na kutoa maelekezo ya kusonga mbele mpaka Kinshasa kumuondoa kabisa dikteta Francois Kazadi. Na katika kuunga mkono mapambano hayo, Burundi nayo ikajiunga na sisi ikatoa vikosi vyake pia. Mara baada ya miezi minne ya mapambano, vikosi vya pamoja vikafanikiwa kumuondoa madarakani Jean Francois Kazadi. Alikimbia mara baada ya kuona kwamba tunamshinda, kwa sababu hata wanajeshi wake walimuasi na kujiunga na vikosi vya umoja. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais Pius na kunyamaza kidogo. Nafikiri Bwana Matayo unafahamu vizuri kabisa kwamba nchi ya Rwanda ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,338 na Burundi ina ukubwa wa kilomita za mraba 27,834. Lakini Tanzania ukubwa wake ni kilomita za mraba 945,087. Nchi ya Rwanda inaingia kwa Tanzania mara 36 na nchi ya Burundi inaweza kuingia Tanzania mara 34. Hizi ni nchi ndogo sana kulinganisha na nchi kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo zilipigana nayo. Kwa ukubwa wa Rwanda inaingia zaidi ya mara 70 kwa nchi ya Kongo. Hivyo ni nchi ambayo kwa namna yoyote ile haiwezi kupigana na taifa hilo la pili kwa ukubwa barani Afrika, ikitanguliwa na nchi ya Algeria. Kitendo alichokifanya rais wa Kongo Jean Francois Kazadi cha kuwatuma waasi kuivamia Rwanda kiliwapatia hofu kubwa sana marais wa Rwanda pamoja na Burundi. Kwa hivyo kwa hiari yao wenyewe kabisa waliamua nchi zao zote mbili zijiunge na kuwa sehemu ya Tanzania. Lakini pia sababu iliyowasukuma marais hao wa nchi hizo mbili kutaka kuziunganisha nchi zao na Tanzania ni pamoja na viashiria vingi vya kutokea kwa machafuko makubwa hasa katika nchi ya Rwanda. Kuna hofu kubwa sana kutokea kwa mapigano ya kikabila. Taarifa za kiintelijensia zinaonyesha wazi kabisa kwamba kumeanza kupandikizwa chuki baina ya makabila makuu ya Wahutu na Watusi. Njama hizo zinafadhiliwa na mataifa ya nje ambayo lengo lao ni kuingia Rwanda kwa gharama yoyote ile.
Lakini pia ipo sababu ni kwa nini wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kuingia Rwanda. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Mheshimiwa Rais, akanyamaza kidogo na kisha kuendelea. Mpakani mwa Rwanda pamoja na Burundi kumepatikana madini yenye thamani kubwa sana na yana thamani kubwa zaidi katika dunia, yanaitwa Cadistone, ambayo hayapatikani sehemu nyingine yoyote duniani zaidi ya hapo tu mpakani mwa Rwanda pamoja na Burundi. Ni madini ambayo yanafaa zaidi kutengeneza vifaa vya kielektroniki kama vile kompyuta, simu na kadhalika. Kwa hivyo mataifa makubwa yanamezea mate utajiri huu mkubwa sana wa madini. Ndio maana inatumika kila mbinu ili kusudi waweze kuingia Rwanda. Moja kati ya mbinu yao chafu ilikuwa ni kutumia kikundi cha waasi wa jeshi la ukombozi la Kongo. Lengo kubwa la kuunda kundi hilo la waasi ilikuwa ni kudhibiti sehemu yenye madini ya Cadistone. Lakini kwa msaada wa jeshi la Tanzania hilo halikuwezekana. Kundi lilifurushwa na kibaraka wao Jean Francois Kanza hadi akang'olewa madarakani. Sasa hilo wakubwa hawakufurahishwa nalo kabisa. Wakaanza kubuni mikakati mingine zaidi. Kwa hivyo moja kati ya mikakati yao ilikuwa ni kupandikiza chuki baina ya makabila nchini Rwanda ili kusudi yatokee machafuko. Yakitokea machafuko, wao wanapata nafasi ya kupenya katikati ya machafuko hayo na kisha kuanza kupora madini kimya kimya. Lakini pia kwa upande wa nchi ya Burundi wanawatumia wanasiasa, kwa sababu kumekuwa na vurugu za mara kwa mara nchini Burundi ambazo zimepelekea mamia ya watu kupoteza maisha. Hii yote pia ni mipango ya mabeberu tu. Marais hao wawili wanaiona njia pekee ya kuzinusuru nchi zao basi ni kuja kuungana na Tanzania na hatimaye kuwa nchi moja. Alikuwa anazungumza pale Rais Pius na kunyamaza kwa nukta chache na kisha aliendelea. Nililipokea vizuri kabisa wazo hilo kwa sababu ni wazo jema kabisa, na mazungumzo yakaanza baina ya marais wote wa nchi hizi tatu. Ni mazungumzo ya siri sana Mathayo, lakini kuna watu wachache ambao tumewashirikisha ambao hawa ni mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizi zote tatu. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pius. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, ni hatua gani imefikiwa mpaka sasa katika mazungumzo ya kuziunganisha nchi hizi tatu na kuwa nchi moja? Mathayo alikuwa anauliza vile swali. Kuna mambo mengi sana Mathayo ya kukubaliana nayo kabla ya kufikiwa kwa mwafaka wa kuziunganisha nchi hizi zote tatu na kuwa nchi moja. Kwa kuwa Rwanda pamoja na Burundi zote ni nchi ndogo, basi sisi Tanzania tunataka muungano wetu uwe kama ilivyokuwa kwa Tanganyika na Zanzibar. Yaani nchi hizo zisimezwe moja kwa moja na nchi kubwa. Iwe nchi moja ndio, lakini bado Rwanda na Burundi ziendelee kuwa na serikali zao za ndani kama ilivyo kwa Zanzibar. Marais wa Rwanda pamoja na Burundi hawataki hilo, wanataka kuwa na serikali moja tu basi. Hawataki wawe na serikali zao ndogo ndogo za ndani. Hapo ndipo sasa mazungumzo yalipokomea hivi sasa. Naamini kabisa kwamba tutapata mwafaka siku sio nyingi. Alikuwa anazungumza pale Rais Pius. Mheshimiwa Rais, unafikiri kwamba raia wa nchi hizi watakubali kweli jambo hilo pale ambapo litafikishwa kwao kwa ajili ya kupigiwa kura ya maoni? Na kama kila kitu kitakwenda vizuri kama ambavyo mnapanga, je, tayari mmepata jina la kuiita hiyo nchi mpya ambayo itakuwa imeunganishwa nchi tatu, Tanzania, Burundi pamoja na Rwanda? Mathayo alikuwa anauliza pale swali. Nchi itakuwa ni ile ile Tanzania, Bwana Mathayo, alijibu vile Mheshimiwa Rais, na ukimya mfupi ulipita na kisha aliendelea. Waziri Dr. Magnus nilimtuma Burundi na Rwanda ikiwa ni mwendelezo wa mazungumzo haya ya kuziunganisha nchi zetu hizi tatu. Lakini kama nilivyokuambia kwamba aliuawa mara tu aliporejea kutokea Rwanda, nina uhakika mkubwa kabisa kwamba kuuawa kwake kumechangiwa na swala hili tunaloendelea nalo kulizungumza. Na kinachonipatia uhakika huo ni kuchukuliwa kwa mkoba wake uliokuwa na nyaraka ambazo alikuwa anatakiwa kunikabidhi mimi. Jeshi la polisi linaendelea tu na uchunguzi wake hivi sasa kuwabaini wote waliofanya tukio hilo, lakini naamini kabisa kwamba mizizi ya mauaji hayo iko nje ya nchi. Kwa hivyo nataka ulishughulikie hilo swala ili kusudi tupate kujua nani ambao wako nyuma ya mauaji haya. Alikuwa anazungumza pale Rais Pius. Mheshimiwa Rais, kwa maelezo aliyonipatia naamini kabisa kwamba hizi ni njama za mabeberu tu ambao kimsingi hawataki kabisa mazungumzo hayo ya muungano yaendelee. Wanafahamu vizuri kabisa kwamba muungano huo utakuwa ni mwiba sana kwao.
na hawataweza kabisa tena kupata kile ambacho wanatafuta. Mheshimiwa Rais, ninaahidi kwamba nitalichimba jambo hilo hadi mzizi wake vizuri. Hata hivyo nilikuwa nakuomba jambo moja. Alikuwa anazungumza vile Mathayo. Jambo gani hilo Mathayo? Rais Pius aliuliza vile. Kuna watu wangu ambao wanahitaji niwaingize katika shirika letu la ujasusi ili kusudi wanisaidie. Ni watu ambao kimsingi nawaamini sana Mheshimiwa Rais, na watanisaidia sana katika kutimiza majukumu yangu. Hasa hilo ambalo umenipatia la kuchunguza mauaji ya Dr. Magnus Kalebi. Alikuwa anazungumza vile Mathayo. Ni akina nani hao Mathayo? Na una uhakika kweli wana sifa za kufanya kazi katika shirika letu la ujasusi? Rais alikuwa anauliza vile swali. Mheshimiwa Rais, ni watu wangu ambao nawaamini sana. Nimeshiriki nao katika misheni kadhaa, kwa hivyo wanajua kitu gani ambacho wanafanya. Alikuwa anazungumza vile Mathayo na kisha kufungua mkoba wake. Alitoa mafaili mawili na kisha kumkabidhi Mheshimiwa Rais faili la kwanza. Huyu anaitwa Ruby Rafael Magala. Ana utaalamu mkubwa sana wa mambo ya elektroniki na uwezo wake katika elektroniki ni wa kushangaza sana Mheshimiwa Rais. Huyu atatufaa sana katika kuongoza kurugenzi ya mawasiliano pamoja na elektroniki. Alikuwa anazungumza pale Mathayo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pius akalifungua faili la Ruby, akalipitia kwa muda na kisha kuliweka pembeni. Mathayo akampatia faili la pili. Na huyu hapa anaitwa Papi Gosugosu Mheshimiwa Rais. Asili yake ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alichukuliwa na waasi na kisha kupelekwa msituni tangu akiwa mtoto mdogo. Ameishi huko kwa miaka zaidi ya 20 akiwa anapigana vita mpaka alipokimbia na kuja Tanzania. Ujasiri wake Mheshimiwa Rais ni wa kipekee sana. Hana hofu na kitu chochote kile. Anaweza kuingia sehemu yoyote ya hatari na kupambana. Ni mtu ambaye anamhitaji sana katika shirika la ujasusi la Tanzania Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale Mathayo. Mathayo, wanasema kwamba huyu Gosugosu ni raia wa Kongo? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Ana asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kwa sasa tayari amekuwa ni raia wa Tanzania. Alikuwa anajibu vile Mathayo. Rais akalipitia faili la Gosugosu nukta kwa nukta na kisha akalifunika. Basi sawa, hakuna shida. Unaweza kuwatumia tu vile ambavyo utakuwa nataka. Mathayo, nimekutwisha jukumu zito kama ambavyo nimekueleza hapa. Kwa hivyo unaweza kumpatia kazi mtu yoyote ambaye unaona kwamba wewe anaweza kuwa na msaada kwako. Lakini kile ambacho mimi nakihitaji ni matokeo ya haraka. Hasa kwa hili swala la kuuawa kwa waziri wa mambo ya nchi za nje Dr. Magnus Kalaba. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Waliendelea tu na mazungumzo kwa muda na kisha waliagana. Mathayo aliondoka Ikulu tayari kwa ajili ya kwenda kuanza kutimiza majukumu yake mapya ambayo alikuwa amepewa kama mkuu wa shirika la ujasusi la Tanzania. Lakini kabla ya kwenda kuripoti ofisini kwake, alipita kwanza nyumbani kwa Ruby ambako huko aliwakuta Ruby pamoja na Papi Gosugosu walikuwa wanamsubiria. Mkurugenzi, karibu sana, alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa anamkaribisha Mathayo ndani, akamletea kinywaji chapchap. Mathayo akalegeza tai yake na kisha alizungumza. Nilikuwa na mazungumzo marefu sana na Mheshimiwa Rais kuhusu majukumu yangu mapya kama mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania. Kusema kweli kabisa ni majukumu mazito nimeyabeba. Na lazima niwe mwazi kabisa kwenu kwamba nawahitaji sana jamani, nyinyi watu wawili mnisaidia katika majukumu yangu mapya. Kwa hivyo nimekuja kuwafahamisha kwamba tayari nimeshamweleza Mheshimiwa Rais na ameridhia kabisa kwamba nishirikiane na nyinyi. Kwa hivyo kuanzia sasa ninyi ni wafanyakazi wapya wa shirika la ujasusi la Tanzania. Ruby utaongoza kurugenzi ya elektroniki na mawasiliano. Hii ni kurugenzi muhimu sana pale kwenye shirika. Nahitaji mtu atakayeongoza kurugenzi hiyo awe teknolojia imejaa kiganjani kwake. Ujasusi umebadilika sana zama hizi za sasa, na huku teknolojia ikichukua nafasi kubwa sana. Kwa hivyo karibu sana Ruby katika majukumu mapya. Alikuwa anazungumza pale Mathayo. Asante sana Mathayo kwa kuniamini. Lakini pia Gosugosu, wewe utaongoza kurugenzi ya operesheni. Mathayo aliongeza vile kisha aliweka kituo. Nahitaji sana mtu jasiri asiyeogopa.
mwenye uwezo wa kudaka risasi kwa mkono wake. Gosugosu na sifa zote kama hizo, naamini kabisa kwamba utanisaidia sana katika kurugenzi hiyo. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Safari hii alitoa kicheko kidogo. Gosugosu naye alicheka kwa utani ambao Matayo alikuwa amezungumza. Kusema kweli kabisa Matayo, umenipambania sana mpaka kufika hapa. Hata hivyo nashukuru sana kwa kuniamini na kunipatia nafasi ya kukusaidia katika majukumu yako mapya. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Hamnisaidii mimi jamani, bali sote tunalisaidia taifa letu. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa kukubali nafasi hizo mpya. Kesho asubuhi nitawatambulisha rasmi kabisa kwa wafanyakazi wengine na kazi ndio zitaanza rasmi mara moja. Tutafanya kazi usiku na mchana. Kwa hivyo nataka kila mmoja afanye maandalizi na kesho saa 2 asubuhi muwe mmesharipoti tayari kwa ulinzi wa taifa. Lakini kuna jambo ambalo amenieleza Mheshimiwa Rais. Tutaanza na hilo kulishughulikia. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha aliwaeleza akina Ruby kuhusiana na mpango wa kuziunganisha nchi za Rwanda pamoja na Burundi na kuwa sehemu ya Tanzania. Kwa hivyo sasa rais anahisi wazi kabisa kwamba Waziri Dr. Magnus Kalebi aliuawa kwa sababu ya jambo hilo. Nani kamua waziri wa mambo ya nje? Hilo ndilo swali ambalo kila mmoja wetu alale huku akiwa anatafakari. Alizungumza pale Matayo Mulumbi na kisha kuagana tu na kina Gosugosu kwa miadi ya kwamba watakutana kesho yake saa 2 asubuhi katika ofisi za shirika la ujasusi la Tanzania. Siku ya kwanza kabisa ya Matayo Mulumbi kama mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania ilikuwa ni siku ndefu kweli kweli. Alikuwa na majukumu mengi sana ya kufanya katika siku hii na hakutoka ofisini mpaka ilipotimu saa 3 za usiku. Ndipo sasa alipoondoka kurejea nyumbani kwake mara baada ya siku kumalizika. Alifika nyumbani kwake na kisha kufungua geti kwa kitanza mbali. Aliingia mpaka ndani na kulipeleka gari moja kwa moja katika nyumba ya kuhifadhia magari. Alishuka kwenye gari na kisha kuelekea katika mlango wa kuingilia sebuleni. Kulikuwa kimya kweli kweli muda huu. Alifungua mlango na kisha kuingia mpaka ndani kabisa moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Aliwasha taa na kisha kwenda katika redio yake kubwa. Aliwasha na kisha kuweka mziki laini na kisha alielekea bafuni kuoga. Hata wakati anaoga bado kichwa chake kilikuwa kimejawa na mawazo. Yote ilikuwa ni kuhusiana na majukumu yake mapya katika ofisi yake. Mara baada ya kuoga sasa alitoka bafuni na huku alikuwa anaimba kufuatisha wimbo ambao alikuwa anausikiliza. Mara tu alipofunga mlango wa bafuni, ghafla akavamiwa na watu wasiokuwa na wajua. Akawekewa kifaa kilichokuwa na chaji za umeme shingoni na kisha alipoteza kabisa fahamu. E bwana, mambo yameshaanza. Hawa waliomvamia Bwana Matayo Mulumbi hapa nyumbani kwake walikuwa ni akina nani? Ama ndo tuseme kwamba ndio utamu wa majukumu mapya ambayo alikuwa amekabidhiwa? Hii ni sehemu ya kwanza tu ya simulizi yetu mpya inaitwa Kamata au Ua. Mimi naitwa Felix Mwenda. Matayo Mulumbi alipiga chafya mfululizo mara baada ya kupuliziwa dawa fulani puani mwake. Alizinduka na kisha kujikuta alikuwa katika chumba ambacho kilikuwa na mwanga mkali. Hello Bwana Matayo Mulumbi, alizungumza pale jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa mavazi meupe, lakini Matayo hakumjibu kitu. Yule jamaa alitoka ndani ya kile chumba. Ina maana kwamba nimetekwa? Na wajamaa walioniteka mimi ni akina nani? Maana wanaonyesha wazi kabisa kwamba wananijua vizuri. Na waliweza vipi kuingia ndani mwangu bila walinzi kujua kwamba kuna watu wameingia ndani? Matayo Mulumbi alikuwa anajiuliza maswali na mara mlango ukafunguliwa tena, wakaingia jamaa wengine wanne. Mnahitaji kitu gani kwangu ndugu zangu? Alikuwa anauliza pale swali Matayo. Usijali kabisa bwana Matayo, muda umefika wa kuweza kujua ni kwa nini uko hapa kwa sasa. Alikuwa anazungumza pale jamaa mmoja na kisha Matayo akavishwa mfuko kichwani na kutolewa ndani ya kile chumba. Alipelekwa katika chumba kingine kabisa. Alikalishwa kwenye sofa na pingu zikafunguliwa kwenye mikono yake na mfuko kichwani pia ukavuliwa. Akajikuta alikuwa anatazamana na kijana mmoja mwenye asili ya Kiarabu ambaye huyu alikuwa amevalia nadhifu kweli kweli. Habari yako bwana Matayo Mulumbi, alizungumza pale jamaa yule kwa lugha ya Kiarabu ambayo Matayo alikuwa anaijua vizuri kabisa.
Wewe ni nani? Matayo alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama kijana huyo wa Kiarabu kwa hasira. Aliwafanyia ishara watu wake watoke ndani ya kile chumba, na kisha kijana huyu alibaki yeye pamoja na Matayo tu basi. Matayo, kwanza kabisa samahani kwa usumbufu huu mkubwa sana niliokusababishia usiku wa leo. Nina mazungumzo muhimu sana pamoja na wewe, na ndio maana nimetumia njia hii ili kusudi kukuleta hapa tuzungumze. Alikuwa anazungumza vile jamaa yule. Alifungua mkebe wa sigara ambao ulikuwa mezani na kutoa sigara moja na kuiwasha. Alivuta mikupo kadhaa na kisha kuzungumza. Vipi, unavuta sigara Matayo? Alikuwa anauliza vile kijana yule. Matayo alitikisa kichwa kukataa kwamba alikuwa havuti sigara, na kisha akauliza swali. Ni kitu gani ambacho unahitaji kwangu? Tufahamiane kwanza bwana Matayo, eh? Mimi naitwa Fahadi Abdul Karim Gendi. Alikuwa anazungumza vile kijana yule. Sura ya Matayo ilibadilika ghafla. Fahadi alitabasamu na kisha alivuta tena sigara. Una mahusiano ya kindugu na Mahamudi Fadhili Gendi? Alikuwa anauliza vile swali Matayo. Nilikuwa nategemea vizuri kabisa swali hilo bwana Matayo. Ndiyo, niko na mahusiano ya kindugu na Mahamudi Fadhili Gendi. Ni babu yangu. Alikuwa anajibu vile Fahadi na kupuliza moshi, na huku Matayo alikuwa anaendelea kumtazama kwa macho makali. Ni kitu gani hasa ambacho anahitaji kwangu Fahadi? Alikuwa anauliza vile swali Matayo kwa sauti ya ukali. Matayo, nimeona wazi kabisa mabadiliko yako kwenye uso wako mara baada ya kukiri kwamba mimi niko na mahusiano ya kindugu na Mahamudi Fadhili Gendi. Babu yangu najua kabisa kwamba ni gaidi, na kwa sasa yuko hapa Tanzania anashikiliwa katika mahakama ya Afrika jijini Arusha. Ameua watu wengi sana, lakini mimi siko hapa kwa ajili ya kumtetea. Hapana. Mimi niko kinyume kabisa na mambo ambayo anafanya ya ugaidi babu yangu. Huo sio binadamu kabisa, na ni kinyume kabisa na mafunzo ya dini pia, kwa sababu hakuna dini yoyote katika dunia inayoelekeza mwanadamu kumuua binadamu mwenzake. Mwenye uwezo huo ni Mungu peke yake. Kwa hivyo basi bwana Matayo, nilikuwa naomba sana unione kama rafiki tu badala ya kuniona kama adui. Mimi sio gaidi, japo ni kweli kabisa nimetoka kwenye familia ya kigaidi. Alikuwa anazungumza pale Fahadi. Japokuwa umekiri wazi kwamba huungi mkono matendo ya kigaidi, lakini una chembechembe za ugaidi kabisa ndani yako. Umeniteka nyara na kunileta hapa bila ridhaa yangu. Huoni kama huo ni sawa na ugaidi tu wa babu yako? Matayo alikuwa anauliza pale swali kwa ukali. Hapana bwana Matayo Mulumbi, naomba kwanza nipatie nafasi nikueleze ni kwa nini uko hapa muda huu na ni kwa nini nataka mimi na wewe tuwe na marafiki badala ya kuniona kwamba ni adui. Alikuwa anazungumza pale Fahadi na kuvuta sigara. Alitoa moshi mwingi mdomoni pamoja na puani na kisha aliendelea kuzungumza. Baba yangu mzazi anaitwa Abdul Karim Fadhili Gendi. Ni mtoto wa kwanza kabisa wa babu yangu anaitwa Mahamudi Fadhili Gendi. Nitakueleza kidogo kuhusu baba yangu bwana Matayo. Alikuwa anazungumza vile, alitulia kidogo na kisha kuvuta sigara na kisha aliendelea. Babu pamoja na bibi ambaye ni mama wa baba yangu alitengana. Bibi akarejea kwao Libya. Kisa cha kutengana kwao ni kwa sababu bibi hakuunga mkono matendo ya kigaidi ambayo babu alikuwa anafanya. Wakiwa nchini Libya, bibi alifariki dunia. Baba pamoja na shangazi Zahara waliishi maisha ya taabu sana mara baada ya mama yao kufariki. Mara baada ya mahangaiko ya muda mrefu, hatimaye sasa baba alipata ufadhili wa masomo nchini Ufaransa, na mara baada ya kuhitimu masomo yake alipata kazi huko huko nchini Ufaransa pia. Ndipo akarudi kumchukua shangazi wakaenda kuishi wote huko Ufaransa. Alikuwa anazungumza pale Fahadi. Aliweka kituo na kisha kuvuta sigara, halafu aliendelea. Akiwa nchini Ufaransa, babangu alifuatwa na maafisa kutoka shirika la ujasusi la Ufaransa ambao walikuwa wanataka kumtumia katika mipango yao nchini Libya. Ufaransa walimwambia baba amsaliti babake Mahmudi na kisha achukue uongozi wa kundi la Ansar al-Sharia na kisha aende nchini Libya akaanzisha mapambano ya kuitoa madarakani serikali ya Libya. Baba alikubali. Ndipo sasa akarejea nchini Somalia kwa babu na kujifanya kwamba alikuwa anataka kuungana naye kwenye kundi lake la ugaidi Na kumbe alikuwa anachukua siri zake na kuwatumia majasusi wa Ufaransa. Mara baada ya kupata taarifa za kutosha, Ufaransa ikawapatia Tanzania taarifa zote za Mahmudi, mahali ambapo alikuwa amejificha. Tanzania waliokuwa na msaka Mahmudi kwa udi na uvumba kufuatia mashambulizi kadhaa ya kigaidi aliyofanya hapa Dar es Salaam, walifanikiwa kumkamata Babu na kulisambaratisha kabisa kundi lake. Mara baada ya Babu kukamatwa, baba ndio akatoa uongozi wa kundi la uasi la Ansar al-Sharia ambalo Babu ndio alikuwa analiongoza, lakini hakuendelea nalo nchini Somalia, bali alikwenda nchini Libya ambako alianzisha mapigano makali na vikosi vya serikali, na huku akiwa anaungwa mkono na Ufaransa. Alipewa silaha kali mno, na ndani ya muda mfupi kundi lake likawatishiwa na kufanikiwa kuiteka miji kadhaa nchini Libya. Mipango ilikuwa ni kuitawala Libya. Alikuwa anazungumza pale Fahadi akanyamaza tena na kumalizia sigara yake ambayo alikuwa anavuta. Alitupa kishungi katika sahani na kisha aliendelea. Mimi nilizaliwa nchini Ufaransa. Mama yangu ni Mwarabu, lakini ana uraia wa nchi wa Ufaransa. Mara baada ya babangu kwenda kuanza harakati zake nchini Libya, mama alijitenga na baba na kuhamia nchini Marekani. Alikuwa anazungumza pale Fahadi alifungua mkebe wake na kisha kutoa sigara nyingine. Utanivumilia kidogo bwana Matayo Mulumbi, mimi ni mvutaji mzuri sana wa sigara, hasa pale ambapo nakuwa nazungumza mambo mazito kama haya na mtu. Alikuwa anazungumza pale Fahadi alivuta mikupo kadhaa ya sigara na kisha aliendelea. Marekani ina maslahi yake binafsi nchini Libya na imekuwa ikilisaidia kwa siri kundi moja la waasi kupambana na serikali ya Libya. Kwa kuibuka kwa kundi la Ansar al-Sharia ambalo lilikuwa chini ya baba yangu, na ndani ya muda mfupi tu akawa na mafanikio makubwa, kuliwapatia hofu sana Marekani. Wakaanza kutafuta namna ya kuweza kulimaliza kundi hilo la baba. Mara baada ya kufanya uchunguzi, waligundua kwamba mimi ni mtoto wa kiongozi wa kundi hilo la waasi. Wakanichunguza mimi, wakagundua kwamba siungi mkono kabisa mambo ambayo baba anafanya. Kwa hivyo wakanifuata na kisha kunitaka wanitumia katika mpango wao wa kulisambaratisha kundi la baba. Kiufupi, walikuwa wanahitaji mtu wa karibu sana na baba ili kusudi waweze kupata taarifa zake za siri, na mimi nikakubali. Sasa ukizingatia kwamba malipo yalikuwa ni makubwa mno, na mimi kwa muda huo sikuwa na ajira kabisa. Alafu pili, nilikuwa simuungi kabisa mkono baba. Maandalizi yalianza, nikapelekwa katika mafunzo. Mara baada ya kuhitimu mafunzo ndipo sasa nilipokutana na Kamelita. Tulipendana, tukaingia katika mahusiano na hatimaye tukampata mtoto Reblon. Alikuwa anazungumza vile Fahadi akanyamaza kwa sekunde chache na kisha aliendelea. Nilikwenda Tripoli, Libya kuanza harakati zangu za kutaka kumwondoa baba na kulisambaratisha kabisa kundi lake. Baba alinipokea vizuri kabisa bila kujua nilikuwa na dhamira gani. Tukamaliza tofauti zetu. Nikamdanganya kwamba nilipata mafunzo ya kijeshi nchini Marekani, lakini nikaamua kuachana na jeshi ili kusudi nikaungane naye katika harakati za kuiondoa madarakani serikali ya Libya. Baba alifurahia sana mara baada ya kusikia hivyo, na akaniahidi kwamba atanipatia nafasi ya juu kabisa katika serikali ya Libya pindi tu atakapokuwa amekamilisha lengo lake la kuiondoa serikali ya Libya madarakani. Kilichotibua tena mahusiano yetu ni pale ambapo nilimwambia kuhusu Kamelita. Hakuwa tayari kabisa mimi nimuoe Kamelita kwa sababu kwanza ni Mmarekani, lakini pili alikuwa ni mtu mweusi, na tatu alikuwa sio dini yangu mimi. Akanitaka niachane naye. Akatamka kwa ulimi wake kabisa kwamba mtoto yule aliyebeba damu yetu ni haramu na alikuwa anatakiwa kuuawa. Hapo ndipo sasa tulishindwa kuelewana. Nikaondoka zangu na kuelekea nchini Ujerumani. Na nikiwa huko baba alitengeneza mpango ili kusudi nikamatwe kwa kosa la kukutwa na silaha bila kibali. Wakati nikiwa nchini Libya nilitengeneza mtandao ili kusudi kuweza kupata siri za baba. Kwa hivyo mtu wa kwanza kabisa ambaye nilimweka katika mtandao wangu ni msaidizi mkuu wa baba. Kwa nikiwa huko Ujerumani, huyo ndiye aliyekuwa ananieleza kila kitu kuhusu mpango wa baba kuniwekea mtego ili kusudi nikamatwe na silaha na hatimaye nifungwe gerezani. Niliwapatia taarifa viongozi wangu wa Marekani na mipango ikawekwa vizuri kabisa na serikali ya Ujerumani, na mpango wa baba ukafanikiwa ndio.
Nikabambikiwa silaha, nikakamatwa na kutupwa gerezani. Lakini nikatolewa kwa siri, nikarejea tena Marekani kimya kimya bila baba kujua kwamba nimetoka. Alikuwa anazungumza pale Fahadi na kuvuta tena sigara, akapuliza moshi mwingi na kisha aliendelea. Wakati baba anajua kwamba mimi bado niko gerezani nchini Ujerumani, akaanza kuandaa mpango wa kuwaua Kamelita pamoja na mtoto wangu Lebron. Aliweka watu wa kumfuatilia Kamelita kila kitu ambacho alikuwa anafanya na kugundua kwamba alikuwa na safari ya kuja Tanzania kutalii. Mipango yake baba ni kuwaua kabisa Kamelita pamoja na mtoto wake Lebron pindi tu atakapofika hapa Tanzania. Na tayari mipango imeshakwisha anza, na huku anashirikiana na baadhi ya watu wa hapa Tanzania. Mimi siko tayari kuona mpenzi wangu na mwanangu anauawa, kwa sababu kusema kweli kabisa nawapenda sana. Niko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yao, na ndio maana niko hapa na wewe kutafuta msaada, Matayo. Alizungumza pale Fahadi. Matayo alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Fahadi, sababu hasa ya kunieleza hayo yote ni ipi? Aliuliza pale swali Matayo. Matayo, nimekueleza historia yangu yote na familia yangu kwa kusudi maalum. Nataka uwaokoe Kamelita pamoja na mtoto wangu Lebloni wasiuawe. Alikuwa anazungumza vile Fahadi. Matayo alitoa kicheko. Ni kwa nini unacheka Matayo? Mambo niliyokueleza inamaanisha kwamba ni mambo ya kijinga ama namna gani? Fahadi alikuwa anauliza vile kwa hasira kali kweli kweli. Hapana, sio mambo ya kijinga. Kwanza kabisa Fahadi, nashukuru sana kwa kunieleza historia yako pamoja na familia yako. Lakini pia nakupongeza sana kwa kuchagua kutounga mkono ugaidi wa familia yako. Nakupongeza pia kwa jitihada za kuhakikisha mpenzi wako Kamelita na mtoto wako wanakuwa salama. Hata hivyo, naweza kusema kwamba umekosea njia kuja kwangu. Mimi sio mtu sahihi kabisa katika mpango huo. Labda kile ambacho naweza kukusaidia ni kufikisha taarifa hizo kwa vyombo husika basi. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Matayo, mimi sijakosea kabisa kuja kwako, kwa sababu ningeweza kuonana tu na mamlaka za hapa Tanzania na kuwaomba wanisaidia katika mpango wangu huo. Lakini nimeamua kuja kwako moja kwa moja kwa sababu wewe ndiye hasa ambaye nakuhitaji katika swala hili. Na wewe ni mtu sahihi kabisa Matayo. Alikuwa anazungumza pale Fahadi na kisha kunyamaza, na huku alikuwa anamtazama Matayo. Lakini Fahadi, viko vyombo ambavyo vinaweza kushughulikia swala kama hilo. Nitakusaidia kulifikisha swala lako sehemu ambayo inatakiwa ili kusudi wapate kukusaidia. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Sikiliza Matayo, mimi najua kitu ambacho na kwamba ukifanya ni kikubwa sana. Kwa hivyo hata mimi pia nimejiandaa kwa malipo makubwa pia. Fahadi, mimi sihitaji kabisa pesa. Lengo langu ni kukusaidia kama binadamu mwenzangu tu na sio kwa ajili ya kupata pesa. Mwenyezi Mungu amenijalia mimi naendesha miradi yangu kadhaa hapa nchini. Inanitosha vizuri kabisa kusukuma gurudumu la maisha yangu. Sina shida kabisa na pesa. Tusifanye jambo hili likatuchukulia muda mrefu Fahadi. Mimi niko tayari kulifikisha swala lako sehemu ambayo linaweza kushughulikiwa kwa ukamilifu mkubwa kabisa. Matayo alikuwa anazungumza vile. Matayo Mulumbi, ninaposema kwamba nimejiandaa kwa malipo mazuri simaanishi kwamba pesa. Mimi najua pesa unazo za kutosha kabisa. Alikuwa anazungumza vile Fahadi na kisha alinyamaza. Ni kitu gani ambacho unataka kunilipa? Matayo aliuliza vile swali. Mimi niko na taarifa muhimu sana ambazo mtu pekee ambaye anaweza kumweleza ni wewe, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania. Alizungumza vile Fahadi. Matayo sasa alikaa vizuri na kumtupia jicho la umakini Fahadi. Ni taarifa gani unazo Fahadi? Ninazo siri za mipango ya mataifa makubwa dhidi ya Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Alikuwa anazungumza vile Fahadi. Na kusikiliza Fahadi, naomba nieleze tafadhali. Nitapima kama zina uzito na kisha nitaangalia nikusaidie vipi. Alizungumza vile Matayo. Fahadi alitoa sigara nyingine na kisha kuiwasha. Alivuta sigara hiyo na kutolea moshi puani kwa wingi na kisha alizungumza. Matayo, taarifa hiyo imegawanyika katika sehemu mbili kama sio tatu. Nitakueleza kwa awamu pia. Nitaanza kwa kukupatia taarifa mbili muhimu.
Kwanza kabisa kuna mpango kabambe wa kumuua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa anazungumza pale Fahadi na kunyamaza kidogo, sura ya Matayo ilibadilika ghafla. Unasema kwamba kuna mpango wa kumuua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Matayo alikuwa anauliza pale kwa maki kweli kweli. Ndio, kuna mpango kabambe kabisa unapangwa ili kusudi kummaliza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni akina nani wanaotaka kumuua rais? Na ni kwa nini wamuue? Matayo alikuwa anazidi kutaka kujua zaidi undani wa mambo. Matayo, kiufupi ipo hivi. Tanzania imenunua ndege mpya kutoka China. Ndege aina ya Cosmac C939 ambayo hii inategemea kuwasili nchini hivi karibuni. Ndege hiyo ndiyo imepangwa kutumiwa katika kumuua rais wenu. Alikuwa anazungumza pale Fahadi. Naomba unifafanulie hapo tafadhali sana Fahadi. Wanataka kumuua vipi rais? Ni kwamba kuna bomu katika hiyo ndege ama kuna kitu gani? Matayo alikuwa anauliza vile maswali kwa umakini kweli kweli. Nisikilize vizuri kabisa Matayo. Ni ukweli usiopingika kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali mstaafu Pius Mawingu hapendwi kabisa na nchi kubwa tajiri duniani, ambazo kwa miaka mingi zimekuwa zikichuma utajiri kutoka kwenye nchi za Afrika. Na tangu Rais Pius ameingia madarakani amekata mirija yote ya kiunyonyaji. Mikataba yote ya kiunyonyaji ambayo Tanzania ilikuwa imeingia na mabeberu ameikata. Ameifumua kabisa yote na mengine kuitupilia kabisa mbali. Kwa sasa jambo hili halijawapendeza kabisa hawa watu wakubwa ambao walikuwa wananufaika kwa kiasi kikubwa sana na rasilimali kutoka Tanzania. Alichokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pius Mawingu kimeanza kuigwa pia na mataifa mengine ya Afrika. Kwa hivyo hii imeongeza hofu zaidi kwa mataifa makubwa ya kutoendelea kufaidi na rasilimali za huko Afrika. Rais Pius ameonekana kwamba ni rais mwenye ushawishi mkubwa sana barani Afrika, na wakubwa wanaofia kama asipodhibitiwa mapema basi anaweza kuwa na athari kubwa sana kwao. Kwa hivyo njia pekee ya kumdhibiti wameona kwamba ni kumuua. Alikuwa anazungumza pale Fahadi na kunyamaza kidogo kwa nukta chache. Hiyo ni sababu ya kwanza Matayo. Lakini sababu ya pili ya kutaka kumuua Jenerali Pius Mawingu ni vita vya kibiashara kati ya mataifa makubwa duniani. Kuungana kwa makampuni ya kutengeneza ndege ya Cosmac China pamoja na UAC ya Urusi inatajwa kwamba ni mikakati ya kuua makampuni makubwa ya ndege ya Marekani pamoja na Ulaya. Hata bei yake pia ni nafuu zaidi ukilinganisha na bei ya ndege katika mataifa ya Amerika na Ulaya pia. Na kama nilivyokueleza mwanzo kwamba kwa sasa Tanzania inaonekana kama ni jicho la Afrika kisiasa pamoja na kiuchumi. Kila kitu ambacho Tanzania inakifanya kinatazamwa na mataifa mengi barani Afrika. Kwa hivyo kitendo cha Tanzania kununua ndege kutoka China na kuachana kabisa na biashara ya ndege na nchi za Ulaya pamoja na Marekani ni ishara ya wazi kabisa kwamba hata mataifa mengine barani Afrika yatabadilika na yataanza kununua ndege kutoka China na sio Ulaya na Marekani tena kama mwanzo. Mtu kama huyu ambaye anahatarisha makampuni makubwa ya kutengeneza ndege ya nchi tajiri ya poromoke hawezi kabisa kupendwa na mataifa hayo. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba umeshaanza kunielewa Matayo Mulumbi. Alikuwa anazungumza pale Fahadi. Yaani kweli kabisa na kuelewa Fahadi. Endelea. Walituma majasusi maalum nchini China katika kampuni iliyotengeneza ndege hiyo ambayo Tanzania ndio imeinunua. Kazi waliotuma kufanya ni kuweka vifaa fulani viwili ndani ya ndege ambayo ndani yake kuna hewa ya sumu. Vifaa hivyo vimeweka karibia na mlango wa kuingilia ndani ya ndege. Vinaonekana kama karatasi ya urembo tu yenye maandishi, lakini nyuma ya hiyo karatasi ndipo vilipo vifaa hivyo maalum ambavyo vimeunganishwa na satellite. Alikuwa anazungumza pale Fahadi na kisha alinyamaza kidogo. Imezoeleka kwamba kila ndege mpya inaponunuliwa na kuwasili nchini Tanzania, rais ndo anakuwaga mtu wa kwanza kabisa kuingia ndani ya ndege hiyo, na kisha wanafuata viongozi wengine kama kuzindua tu ndege. Kifaa hicho kuwekwa katika mlango wa kuingilia ni kwa sababu maalum. Imepangwa kwamba mara tu rais atakapoanza kupanda ngazi za ndege kuelekea ndani ya ndege, kwa kutumia satellite wao watakiwasha kifaa hicho, hewa ya sumu itatoka Na rais anapofika kwenye mlango wa ndege tu anatumia sekunde kadhaa kugeuka na kupunga mikono. Kwa hivyo ataivuta hiyo hewa ya sumu. Mara baada ya kuvutwa hiyo hewa ya sumu, kitawashwa kifaa kingine cha kutoa hewa ambayo hiyo itamaliza kabisa ile hewa ya sumu ndani ya ndege. Rais akivuta hiyo hewa ya sumu tu, hatamaliza masaa mawili atafariki dunia. Kwa hivyo kazi yako Matayo ni kuhakikisha kwamba huu mpango wa kumuua rais haufanikiwi. Alikuwa anazungumza vile Fahadi ambaye huyu alimwacha Matayo katika kibarua kizito kweli kweli cha mawazo juu ya uhai wa mheshimiwa rais. Taarifa hizo umezitoa katika vyanzo vyenye uhakika kweli Fahadi? Matayo alikuwa anauliza vile maswali. Ndiyo Matayo, ni taarifa ambazo vyanzo vyake ni vya kuaminika kwa 100%. Alikuwa anajibu vile Fahadi. Ukimya ulitawala kwa nukta chache. Matayo, naamini kabisa kwamba umenielewa kile ambacho nimezungumza. Ni kweli kabisa nimekuelewa Fahadi. Lakini sasa ni kwa nini tusizijulishe mamlaka husika jambo hili kusudi zilifanyie kazi? Matayo alikuwa anauliza vile swali. Hapana Matayo, jambo hili halipaswi kabisa kujulikana. Nataka jambo hili lishughulikiwe kwa namna nyingine kabisa ambayo haitawafanya mabeberu wajue kwamba mpango wao umegundulika. Alikuwa anazungumza vile Fahadi. Ni namna gani sasa nyingine ya kuweza kulishughulikia swala hili bila kuzitaarifu mamlaka husika? Ni kwa kuipoteza ndege. Unasema kwamba kwa kuipoteza ndege? Ndiyo Matayo, tunatakiwa kuipoteza ndege na kisha kuipeleka sehemu ambayo tutaviondoa vifaa hivyo na kisha baadaye tunairudisha ndege nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Fahadi. Ni bwana, mtihani ni mzito sana kwa Matayo. Fahadi inaonyesha wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye anajua mambo mengi sana kuhusu Tanzania. Inaonyesha wazi kabisa kwamba hata wale ambao walimuua waziri Dr. Magnus anaweza akawa anawajua. Je, Matayo atakubali kuwalinda Kamelita pamoja na mtoto wake Fahadi ili tu kusudi aendelee kupewa siri hizi za nchi na huyo Fahadi? Kwa sababu Fahadi yeye anahitaji jambo moja tu kutokea kwa Matayo, ni kuwalinda Kamelita pamoja na mtoto wake Lebloni ambao baba yake Abdul Karim anawawinda kwa ajili ya kuwaua. Kisa tu kijana wake Fahadi alimpata mwanamke ambaye sio wa dini yake, lakini pia ni mweusi na sio Mwarabu kama yeye. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kamata au Ua. Mtunzi anaitwa Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda.